Da, watu zaidi ya 50 wafariki Texas kwa mafuriko. Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko makubwa yaliyoyakumba maeneo ya kati ya jimbo la Texas nchini Marekani imefikia zaidi ya 50 wakiwemo watoto 15. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa jimbo hilo wakati juhudi za uokoaji zikiendelea, huku makumi ya wasichana wakiwa bado hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na shirika la habari la AFP kutoka kwa maafisa wa maeneo husika, kaunti ya Kerr ndiyo iliyoathirika zaidi, ikiripotiwa vifo zaidi ya 43. Kaunti ya Travis imethibitisha vifo vinne, huku Burnet watu wawili na mtu mmoja amefariki katika kaunti ya Tom Green. Kufuatia hali hiyo, gavana wa Texas ametangaza rasmi hali ya maafa, akilitaja tukio hilo kuwa janga lisilo la kawaida. Rais wa Marekani Donald Trump naye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii amesema yeye na mkewe Melania wamekuwa wakiziombea familia zote zilizoathirika na mkasa huo mkubwa.